Mchezo wa pili wa hatua ya mtoano ya 16 bora ya Sports Extra Ndondo Cup unakamilika hapa katika uwanja wa Chuo cha Utalii Tanzania, zamani ukiitwa Bandari, kwa timu ya Temeke Market, wauza matunda mboga mboga hawa kupata nafasi ya kusonga hatua ya robo fainali baada ya kupata ushindi wa mikwaju ya penalti 4-2 dhidi ya timu ya Bomu FC, matokeo ambayo yamekuja baada ya dakika 90 kumalizika kwa timu hizi kufungana magoli 2-2. Bomu FC ndio walio kwanza kujipatia bao kupitia kwa Ali Kabunda, lakini baadaye Market wakasawazisha kupitia kwa Abbas Kapombe na mpira unakwenda mapumziko, timu hizi zikiwa zimefungana goli 1-1. Kipindi cha pili Bomu FC wakaanza kujipatia bao la pili kupitia kwa Abdalla Seseme kabla ya Nasoro Kapama kuweza kusawazisha na mpira kusomeka mabao 2-2. Mwisho wa siku mchezo ukamalizika hivyo, lakini yote ya yote, kumbuka kila mchezo inatoa mchezaji bora, ambapo hii leo Abedi Kisiga mdogo wa Shabani Kisiga ambao leo walikuwa wanacheza timu tofauti akaibuka mchezaji bora hapa na kuambulia kitita chake cha shilingi 50,000, lakini timu zote mbili zikapata fedha zao. Mshindi wa mechi hii akapata 300,000 na mshindi ambaye amefungwa akapata shilingi 200,000. Kutoka hapa katika uwanja wa Chuo cha Utalii Bandari, Yahya Mohamed wa Clouds TV.